Haleluya, wapendwa watazamaji, popote unapotazama kutoka, mimi ni Nabii wa Ishara Tanzania. Nifanyie kazi za kuyatabiria mambo ya taifa hili na mataifa mengine kama Bwana ambavyo anakuwa amekusudia, pamoja na mambo ya watu kama jinsi inavyofanya kila siku, na wengi mmekuwa mkipata huduma ya utabiri, yani unabii wa maisha halisi ambayo yamejificha ndani katika madhabahu hii. Na Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuitumia madhabahu hii vema ipasavyo. Mungu awabariki sana mapartners mliojiunganisha kwa ajili ya kusupport madhabahu hii. Kazi yenu ni kubwa sana, na kazi yenu kama jinsi ambavyo katika grupu letu maalum kabisa mmekuwa mkipata details, basi kazi inaendelea kweli kweli, kazi inasonga mbele kwa viwango vikubwa na vya haraka mno. Kwa hiyo Bwana awabariki sana kwa kazi kubwa ya kumfunga kabisa adui ambaye alikuwa anataka taifa hili aliangamize kwa ajili ya nabii nyingi za uongo na utapeli wa maisha. Na hivi sasa nakuja leo hii unaweza kaona nilikuwa kimya kidogo. Mnafahamu wengi kwamba niko chuo na ndio tunamaliza maliza sasa hizi degree ya kwanza ni first hiyo bachelor degree ya kwanza, ambapo wiki hii tumemaliza yale masomo. Wiki inayokuja tuna mtihani wa mwisho wa research, na baada ya hapo tunasubiri kugraduate ili tuende katika ngazi ya masters. Mbarikiwe sana wote ambao mmeweza kuwa marafiki wa madhabahu hii hata kuweza kuyafanikisha hayo yote. Nyinyi ni watu muhimu sana, kwa sababu ndiyo mliosukuma hata hicho chombo kikaendelea kwenda. Mbarikiwe mno na mjazwe neema isiyokoma. Basi ninakuja live. Dear viewers, if you are watching from outside the country, outside my country, Tanzania, this is Nabii wa Ishara Tanzania. I introduce with the names of the office and also of the country. Nabii wa Ishara Tanzania. That is my known name or famous name. From the altar of Lango la Baraka, Tanga City. I'm coming to you live right now. I have very, very special message for people, those who are intending to enter in the kingdom of God, especially those who don't want for any way to be trapped by anything. Huwa zinakuja kwa ajili ya, yani wanatafuta, wanasema kiki. Yani watu siku hizi wanatafuta kiki za kiimani. Anajua akitafuta kiki atakuwa na followers wengi. Unajua followers maana yake ni wafuasi. Sasa kuna watu wanafungua makanisa na kutafuta kiki. Si mnanielewa? Kiki yani. Amen. Ninakuja tena. Nilikuwa nimeanza nimekata tena. Huu ni uhuni fulani wa shetani anaofanya kuanzia nimeanza kuitaka kuirusha hii klipu lakini amepigwa. Amepigwa. Anapotuma watu wake wa uongo, waga mara nyingi anajaribu kulinda sana message yake. Yaani kuanzia tangu ninaanza kutaka kurusha hichi kipindi imepita dakika 15 20 na sijafanikiwa. Yaani simu ilikuwa ina charge, ikiwa imeshuka charge, ndio muda huo imeshuka ambapo una uwezo wa kufanya kazi hata dakika 30. Lakini nilipoishika kuanza kurusha kipande cha kwanza, nafikiri wengine mliangalia, ilikata simu, ilizima. Nilichukua simu yangu kubwa ya Apple ambayo ilikuwa imejaa full, kuangalia, kuiwasha, kuangalia, ikaonekana sijui ni mtu gani aliitumia, imeisha. Yaani ndio huu nilofanyika. Sasa hapa saizi nimekuja, nimeanza kama ulivyoona nimeanza, afu nikatulia, nikakata kidogo. Tayari hii ikaonyesha kwamba imeisha MB. Nikasema shetani na wewe mpaka ukome. Nakuja nikiwa na ujumbe wa kupinga fundisho potofu. Nimesema kuna watu wanajaribu kuanzisha makanisa yao na kiki, makanisa yao kishetani na kiki ili kupata watu. Yaani wanaamini kwamba wakitoa fundisho ambalo ni tofauti na mafundisho yaliyotangulia watakuwa wana faida, watapata watu. Sijui mnanielewa vizuri? Ole wao watakaonaswa na mafundisho ya kiki. Ole wao watakaonaswa na mafundisho ya kihuni ya kiki ambayo ndani yake yamejaa utapeli na uongo.
wa kutaka kuua watu kiroho wasiende mbinguni. Kwanza kabisa fundisho lenyewe ninalokwenda kulipinga hapa ni fundisho ambalo kijana mmoja alirusha, sijui ni wa kanisa gani, sijui uko, sitataja, atajijua mwenyewe na watu wake, ambalo alirusha kwenye mitandao akizungumzia harusi ya Kana, kwamba ufunuo juu ya harusi ya Kanaani. Anasema, alikuwa anaelezea, anasema kwamba aliomba kwamba atengeneze divai. Mama yake akamwambia, akawaambia wale watu waliokuwa wameishiwa ile divai ya mwanzo, ile divai ya mwanzo ambayo huwaga ni sio nzuri. Kwa nini? Ni divai ya kale, divai chungu. Sijui unajua Yesu anapozungumzia habari ya huwezi kuitia divai mpya kwenye kiriba cha zamani wala divai ya zamani kwenye kiriba mpya, alikuwa anamaanisha habari ya fundisho la Agano la Kale na fundisho la Agano Jipya. Nisikizeni vizuri sana, kwa sababu mimi nafundisha kwa ufunuo, lakini pia ni msomi wa Biblia. Sio wahuni hao, anakuja mtu anatoka na liufunuo, hata usomi hana, hata elimu yoyote ya maana kwenye college. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo unakuta mtu wewe nenda huko, nenda huko, mimi sihusiki na nani. Unakuta anakurupuka huko, hana elimu. Wewe una elimu, unafundishaje wasio na elimu? Yaani wewe mwenyewe huna elimu ya uchambuzi wa masuala ya kimungu. Huna msingi. Mnadharau vyuo vinavyofundisha theolojia, wakati ndio vinavyofundisha, ndio vinakuonyesha hata kanisa limetoka wapi, limeenda vipi, mchezo wa kishetani ulichezwa vipi. Unajua kabisa behind the scene kulikuwa kuna nini. Mnadharau kwenda vyuo, alafu mnakuja kuleta habari za ufunuo ambao wakwenda kuua watu kiroho, kupotosha watu. Anasema eti kwenye harusi ya Kanani ambapo palifundishwa, ambapo mama yake Yesu alimwambia Yesu kwamba mwambieni yeye kwa habari ya divai. Alafu akamwambia kwa nini kunisumbua kabla ya wakati wangu? Akasema kitu cha kwanza, akasema kuna vitu vitatu. Cha kwanza, kabla ya wakati wangu, wakati. Akashika pointi ya kwanza. Ya pili akasema divai ile ya kale, ambayo sema ile ya kwanza ilikuwa si nzuri kama hii. Kwa hiyo akazungumzia divai ya ile ya mwanzo na divai mpya. Aha. Alivyoanza kuchambua ufunuo, ufunuo ulikuwa unaenda vizuri. Lakini pale mwisho, na shetani ndivyo alivyo. Yaani shetani siku zote hawezi kuanza na uongo mwanzo. Hapa mwanzo anaweka ukweli kidogo, mbele anaingiza uongo. Ili wewe uliyeamini huo ukweli wa mwanzo, kama wewe ni mtu wa kuamini tu na kuteleza tu, ukishaingia unaingia mzima mzima, ukisha unaangalia jumba nje unaona lina msalaba, ukiona lina msalaba unasema hili ni kanisa, unazama ndani ya hilo kanisa. Vuu! Kumbe ndani kuna fundisho potofu. Yaani unatakiwa, maandiko yanasema muwe makini. Yaani hata nje uone kuna msalaba, ukiingia ndani anza kufanya utafiti na huko ndani hilo kanisa fundisho lao ni la Mungu ama la kuzimu. Sasa huyu anacheza na akili za watu, anajaribu kucheza na akili za watu na hilo kanisa lao. Yaani ni imani potofu nyingine mpya ambayo yenyewe imekuja kupinga ubatizo kabisa. Acha ule ubatizo wa watoto, acha ule upotofu wa ubatizo wa watoto wadogo, yeye anakuja kupinga kabisa ule ubatizo kabisa, yaani ule kwamba haufai kabisa. Hii dunia sijui watu wanaipeleka wapi yani. Hivi tukiwa na mayesu wengi namna hiyo, yaani Yesu kasema hivi, afu anakuja kiyesu kingine kinaanzisha kwamba sio vile bali ni hivi. Tutakwenda wapi? Yesu alishatuonya mapema akasema kutatokea makristo wa uongo. Yaani watu wanaojifanya na wenyewe ni masihi, ni waokovu, ni watu wenye kuokoa watu, ni watu waliopewa neno na Mungu kutaka kubadilisha kilichowekwa msingi na Yesu. Matapeli wakubwa nyinyi. Matapeli wakubwa. Na mimi sitaacha kuwararua kwa sababu nimetumwa kularua kila ambacho kiko tofauti. Hivi ndivyo nilivyotumwa. Mpaka watu wa Mungu innocent, wale wasiojua kitu, wawe ni Wakatoliki, wawe ni Waluteri, wawe ni Waanglikana, wanapotoka kwenye dini zao kutaka kumwamini Yesu, wakumbane na Yesu wa kweli. Wawe ni Waislamu, wakitoka wakumbane na Yesu wa kweli. Watu wanakurupuka sasa hivi, wanatoka wanaingia kwenye imani za ajabu.
Mtu anajitokea kwa maskini kwenye dini yake, hamuoni Mungu, anasema ngoja nimtafute Mungu kwenye wokovu. Anakumbana na watu ambao wamezingira hapo katikati, wanajifanya ni makanisa ya kiroho, kumbe makanisa ya kiroho ya kuzimu. Nitawalalua mpaka mfike mwisho Tanzania hii. Naomba ushare ujumbe kwa wingi sana. Naomba ushare ujumbe kwa wingi. Akaanza kuchambua ufunuo wake feki wa kiutapeli wa uongo wa kuzimu. Wewe hata unabii, wewe mtu mwenyewe hata sio nabii, unawezaje kufunua watu? Mangapi ulitabiri yakatokea wewe? Unawezaje kuwafunulia watu mambo ya sirini yakawa kweli? Uliyejaa uongo mkubwa kabisa. Mambo ya ufunuo yanafaa manabii, tena manabii wa kweli. Nabii ambaye mambo yake akisema yanatokea. Huyu hata akikupa ufunuo unajua mbona yale mengine anayasema na kweli yanatokea. Kama ilivyoandikwa kwamba ili tumjue mtu nabii asemapo mambo yatokee, lakini pia ili tumjue nabii afundishe mambo ya kweli. Maandiko yanasema mkiona ametokea nabii akawatabiria mambo ya kweli, mjue huyo ni nabii. Lakini akitokea nabii akawatabiria mambo ya kweli na kuwaambia mumwache Mungu, msimwamini nabii huyo. Alikuwa anawaambia Israeli, msimwamini nabii huyo, mjue ya kwamba Mungu wenu yu awajaribu ajue kama mwampenda ama la. Yaani anamtumia nabii wa kweli kuleta fundisho la uongo. Sijui unanielewa? Alipokuwa anawatahadharisha kuhusu manabii atakaowatuma yeye mwenyewe, anasema akitokea nabii akitabiri jambo la kweli na akatabiri mambo mfululizo yanatokea, mjue huyo ni nabii. Ndio kipimo cha nabii, sio mambo yanakutabiria mambo yaliyopita. Unasema yes yes, prophesy. Prophesy anakutabiria eti kwamba umevaa underskirt ina rangi ya blue. Prophesy pro. Eti ni kweli una underskirt ya rangi ya blue, na unasema ndio, ha, huyu kweli ni nabii. Huo ni upumbavu. Nabii athibitiki kwa kutabiri mambo yaliyopo sasa. Nabii anathibitika kwa kutabiri mambo yanayokuja. Acheni uchanga wa kiroho. Acheni utoto wa kiroho. Sasa nazungumza, anayeweza kufundisha ufunuo na ukawa wa kweli ni nabii anayefundisha kweli na anayetabiri mambo yakatokea. Huyo akigusia mambo ya ufunuo na kuyachambua, huyo ni kweli ana uwezo wa kuwa na viwango vya ufunuo, maana tayari roho ya Mungu ya unabii iko ndani. Hawezi mtu kuwa nabii ambaye hajui mafumbo ya Mungu. Hakuna, haiwezekani. Hata kama hawezi kujua 100%, lakini lazima ana furushi la mafunuo ya Mungu anayajua. Lakini wewe hutumii kwenye unabii, unawezaje kuchambua ufunuo wewe? Ufunuo unaweza, mambo ya ufunuo utayachambua vipi? Una uwezo gani? Wewe ni mchungaji tu ama wewe ni mwalimu tu? Mambo ya ufunuo yanataka mtu aliyejaliwa neema pia ndani yake ya roho ya ufunuo, ya unabii ndani yake ipo. Sasa ukishakuwa na roho ya ufunuo utakuwaje usio na unabii? Maandiko yanasema roho wa Mungu akiwa ndani yenu atawafunulia na mambo yajayo atawafunulia. Si maana yake ni unabii huo? Yohana wa Ufunuo alipata mambo yanayokuja kwa sababu ana roho ya unabii. Yaani huwezi kuwa na ufunuo alafu wewe ukawa sio nabii alafu ukatoa ufunuo wa kweli, utatapeli watu. Sasa huyu jamaa anataka kujifanya anafunua wakati tayari ndani yake, nimemsikiliza vizuri clip yake. Akasema kwa hiyo, alafu ameandika chini pale, chukua ufunuo huo. Ule ufunuo ni mimi nakwambia tupa ufunuo ule. Tupa ule ufunuo. Akaanza kutafsiri, anasema aliposema kwamba alipotengeneza akasema awajaze maji, akageuza kuwa divai. Anasema pale alikuwa anamaanisha ya kwamba watu watamtegemea yeye huko mbeleni, damu yake itakuwa tegemeo. Sawa? Manake waliinywa wakasema hii ni bora zaidi. Sawa? Maana damu ya Yesu ndio iliyogeuka kuwa roho ya Yesu, yani roho ya Kristo aliyoko sasa. Si naelewa vizuri? Yaani mnafahamu kuna kitu kinaitwa mwili, damu na roho. Mnafahamu eh? Narudia tena, mnafahamu kitu kinaitwa mwili, damu na roho. Sasa Yesu alikuja katika mwili akiwakilisha mwili wa Mungu. Nisikiza vizuri? Ndio maana aliutoa mwili, ulikuwa mwili wa Mungu aliyoutoa sadaka. Twende. Damu. Damu maandiko yanasema ni uzima, ni uhai. Na tunaambiwa roho ndio itiwayo uzima. Kwa hiyo damu ya Yesu ilikuwa ni uhai wake aliyoutoa, ambao ndio alituachia unaoitwa roho, roho wa Mungu. Ni damu inayoishi. Damu, Roho Mtakatifu ni damu ya Mungu. Damu ya agano, damu ya Mungu. Si tunaambiwa Mungu yuko kwa mfano wetu? Alafu Alafu tunaposema roho ndio tunasema Mungu. Nimekwambia kuna mwili, kuna damu na kuna roho. Ile damu ile ni uzima, mwili si kitu. Na ile damu ndani yake kuna roho. Yaani ndani ya ile ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu kuna Mungu, kuna roho wa Mungu. Si mnaelewa vizuri eh? Kwa unaposema damu ya Yesu unamaanisha Roho Mtakatifu. Unaposema mwili wa Yesu unamaanisha neno la Mungu ambalo ni chakula. Neno la Mungu ambalo ni chakula cha uzima. Yaani neno la Mungu ndio linalohuisha ile damu. Narudia tena, neno la Mungu ndio linahuisha huyo Roho Mtakatifu. Yaani neno la Mungu ni chakula kinachomuhuisha huyo Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni damu iliyoko ndani ya watu kwa ajili ya uzima. Lakini ukija unapotaja roho, maana yake unataja Mungu, maana Mungu ni roho. Katika kitabu cha Yohana sura 4, Mungu ni roho. Sawa eh? Damu ya Yesu, ile damu ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Na mwili wa Yesu ndio chakula, yani neno la Mungu. Mwili wa Yesu ulituletea neno kwa sababu alinena kwa mwili, alinena kwa mdomo. Kwa mwili wake ni chakula, kwa maana neno lake. Damu yake ni uzima, kwa maana damu yake ni Roho Mtakatifu atiaye uzima ndani yetu. Lakini roho ya Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Narudia, roho ya Yesu alikuja duniani ndiyo Mungu mwenyewe. Damu yake ni Roho Takatifu isafishayo maisha yetu, itakasayo maisha yetu. Mambo magumu sana haya, lakini tutaelewa. Damu ya Yesu ndiyo roho iliyoumbika kuwa roho, maana yake damu ni uzima. Ni damu ya Yesu ikawa roho ya uzima, maana alimwaga damu yake, yani alimwaga uzima wake duniani, aliuachilia roho yake duniani, roho ya Kristo, Roho Mtakatifu aliyekuja kwa jina lake anaitwa Yesu. Yani damu ya Yesu tuliyoachiwa iliyo nzima inayobubujika ni roho. Nani anaweza kabisha ufunuo ambao uko wazi tu? Waulize watu wote hata wasiokuwa wanajua ufunuo watakwambia ni kweli, kwa sababu ufunuo ukitafsiriwa kwa maandiko sawa sawa hakuna anayepinga, hata kama alikuwa juu hicho kitu unachotafsiri. Mwili wa Yesu ni chakula, si ndio? Hatu tunajua ni chakula eh? Anasema nautoa mwili wangu kwa ajili mnywe ili iwe chakula, na damu yake kwa ajili ya uzima. Yaani mwili wake chakula, mwili wake ni neno tunalolisoma, ni mwili. Haina maana kwamba eti kwa sababu mwili wa Yesu ni neno, kwa hiyo kuanzia sasa watu wasile mwili wa Yesu. Huo ni upumbavu, huo ni ujinga. Acheni tafsiri potofu. Neno la Mungu linakuwepo na mkate wa Bwana utakuwepo kama kawaida, kama ishara. Aha. Damu ya Yesu ni roho. Ile damu ya Yesu anasema inyweni damu yenu yangu, maanake ni kumiminiwa Roho Mtakatifu, ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo mnapojazwa Roho Mtakatifu ndani yenu, anabubujisha uzima wa milele ndani. Nani ambaye ameshawahi kuiona damu ya Yesu katika physical hivi? Damu ya Yesu ni yule Roho anapoingia ndani ndio anatia uzima, maana Roho ndio itiaye uzima. Maandiko yanajua, hakuna anayepinga ufunuo. Na huyu jamaa hajaelezea hivi. Sasa mimi naanzia hapo, afu uende nikacrash uongo wake aliotoa pale. Naona? Kwa hiyo tunaposema damu, mwili na roho, tunamaanisha Yesu aliyekuja duniani yule, mwili wake ni neno la Mungu, damu yake ni Roho Mtakatifu, roho ya Yesu ndio Mungu mwenye alikuwa. Ndio maana alikuwa anasema Mungu yu ndani yake. Sijui mnaelewa? Baba yangu aliyoko sirini yuko ndani yake. Sababu roho yake ilikuwa ndio Mungu, damu yake, ule uzima wa damu yake ndio alikuwa yeye, nafsi yake ndio ilikuwa nafsi yake yeye. Alafu mwili wake ndio ilikuwa neno, kwa sababu mwili ndio ulinena. Sijui unaelewa? Kwa sababu hiyo sasa ndio maana nikasema ufunuo wowote hauwezi kufundishwa na mtu ambaye yeye mwenyewe sio nabii. Hauwezi kufundishwa. Hata kama utafundishwa utapapaswa. Huwezi kuzama kwa kina kwenye mambo ya ufunuo. Tagusia gusia vitu namna hii tu. Maana kila unachokiona kwenye Biblia kina tafsiri yake kwenye ufunuo. Mungu ndiye ambaye amenifundisha mimi. Na mnajua nimefundishwa na Mungu. Kwa hiyo jamaa akaanza kutuletea uongo wake katika tafsiri. Anasema Yesu alivyoambiwa, alivyoitwa akasema saa yangu bado.
Akasema yani saa yangu ya kumwaga damu yangu kuwapa nyinyi bado. Exactly, hiyo inaweza ikawa pia sawa, wala haina shida. Mimi napo crash kitu na crash kitu kwa kweli, sio kwa ajili ya kupinga tu kila kitu. No. Hiyo ametafsiri sawa kwamba saa yake ilikuwa bado. Akatafsiri mbele kwenye Ufunuo mahali anasema maana hii ndio saa yangu. Ni kweli. Kwa nini saa yake bado? Alitafsiri saa yake bado, saa ya kufanya kazi ya Mungu. Maana mnafahamu ule muujiza ulikuwa ni wa kwanza ule wa Kanaani, eh? Kwa nini? Ni kama walimuaisha hivi. Mnaelewa? Ndio maana akasema saa yangu bado, sababu muujiza wa kwanza ulikuwa ndio ule. Yani walimuaisha. Mnanielewa vizuri eh? Kwa ndio maana akasema saa yake bado. Kwanza walimuaisha. Walimuaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafsiri ya kwanza akasema yeye alikuwa anasema kwamba bado saa ya kutoa damu yake kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ile divai ni damu yake, hakuna shida, ni mfano wa damu yake, hakuna shida. Lakini divai ile imetokana na maji. Hapo ndio uongo alipoanza kuingiza sasa. Anasema saa inakuja ambapo watu, hebu angalia fundisho lile lilikuwa linahusu divai kwenye sherehe. Afu angalia uongo wa shetani ambao huyu kijana alikuwa anautumbukiza hapo sasa. Anataka kuwauza watu wa Kristo hivi hivi hapo kwa gharama nafuu. Ndio maana anasema hivi, mjihadhari maana mtadanganywa, yamkini hata wateule utadanganywa. Anasema ya kwamba, na nitawaambia mafundisho mawili ambayo wanatumia watu kutaka kudanganya watu kuwatoe katika agizo la Mungu. Akasema kwamba ati alimaanisha kwamba sasa watu hawatatumia maji kubatizwa na maji. Hivi kweli unawezaje kwenda kuwatapeli watu kwenye fundisho lile la harusi ya Kanaani kuingiza ubatizo pale? Ubatizo wa wapi? Mantiki ya ubatizo pale iko wapi? Wametengenezewa harusi ambayo kutoka kwenye maji kuja kwenye damu ilikuwa ina maana tofauti na ujinga wako leo tafsiri wewe, mwalimu wa uongo mkubwa kabisa wewe. Maji, tuangalie tafsiri ya maji ni nini? Kuja kwenye nyekundu ambayo ni zabibu ile. Kwa nini aligeuza maji kuwa zabibu? Wewe unatuambia eti kwamba alikuwa anabatilisha ubatizo, eti watu wasibatizwe tena sasa kwa maji, sasa watabatizwa wabatizwe sasa kwa roho. Huu ni uhuni. Yaani huu ni high grade ya utapeli wa kiroho. Mahali ambapo hapajagusa kabisa ubatizo, wewe unakuja kuwaingizia watu kwamba ni ufunuo wa ubatizo. Nani kakwambia? Pale alikuwa na maana hii. Maji kama maji meupe tunayapata katika, sikiliza, mtu yeyote akikutafsiria ufunuo bila kutumia maandiko, huyo ni bonge la tapeli. Maji kama maji yametafsiriwa katika kitabu kile cha Kutoka, pale ambapo waligonga mwamba ukatoa maji. Halo? Na maandiko yanatuambia ule mwamba ulikuwa ni Yesu. Nani asiyejua katika Wakristo? Nani asiyejua? Hivi ni nani ukimtafsiria ufunuo namna hii atapata mashaka na ufunuo wako? Maana watu wote wanajua kwamba mwamba ule umetafsiriwa kuwa ni Yesu ulikuwa. Kwa hiyo Israeli walipewa nini? Maji, si ndio eh? Halo? Alafu sisi hapa tunaenda vizuri. Mtu akikutafsiria bila kufuata maandiko yanayosimamia ufunuo wake ni bonge la tapeli, bonge la joka. Watu wote tunajua ule mwamba alikuwa ni nani? Ni Yesu, si ndio eh? Ule mwamba ule waliounywea ule ulikuwa ni Yesu, lakini lilikuwa ni jiwe ambalo lilitoa maji Israeli wanyweshwe. Sasa twende. Je, agano la jipya sasa? Agano jipya lenyewe lilikuwa ni mwamba ni nani? Ukisoma pale, haleluya. Ukisoma pale kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 17 mpaka 18, anasema juu ya kwamba, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yaani juu ya ufunuo wa Kristo ambao ulimuingia Petro, ufunuo wa Yesu, atalijenga kanisa lake, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Matapeli wa kiroho wengine walitumia wakasema eti Petro ni mwamba. Nani kakwambia Petro ni mwamba? Ana umwamba gani? Yeye aliitwa jiwe, aliitwa mwamba kwa mfano kwamba katika kanisa yeye alikuwa ni askofu wa kwanza pale. Yeye atamwakilisha Kristo ambaye Kristo ni mwamba.
Kwa hiyo Kristo ni mwamba ulio hai. Jiwe lile la zamani ambalo ni jiwe ni mwamba mfu usio na uhai ambao ulitoa maji ambayo hayana uhai. Ni maji ya kwenye kisima pale aliyokutana yule mwanamke, yanatolewa, yanatoka kwenye kisima. Akasema mtu akinywa maji haya hatakuwa na uzima, lakini akinywa maji nitakayompa mimi atakuwa na uzima, maana yatababujikia uzima milele. Kwenye Yohana 4. Unapotafsiri Ufunuo, tupe maandiko ya kutosha. Unatubatisha ubatizo kijingajinga kienyeji yenyeji namna hii? Tapeli mkubwa wewe. Kijana huyo anasema ubatizo wa maji haufai kwa sababu Yesu sasa mwenyewe yupo, kwa hiyo sasa watu watabatizwa kwa Roho, maji hayafai. Tapeli mkubwa, nenda kuzimu wewe na watu wako. Takuletea maandiko hapa. Nataka niwaambie, kama alimwambia yule mwanamke mtu akinywa maji haya ataona kiu, lakini maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, kwa sababu maji yanayotoa Yesu ni mekundu, ni divai hai, yani damu yake. Na damu yake Yesu manake ni Roho Mtakatifu abubujikiaye uzima milele. Maji ya kwenye kisima kile cha pale kwa yule mwanamke na yale maji yaliyobubujika kwenye mwamba ule wa Israeli ni mamoja, na yale maji walioambiwa wayatie kwenye mabalasi pale ili ageuze kuwa divai ni mamoja, ni maji ya kale. Sikilizeni kwa makini sana mpate fundisho zito hili, ambayo kila mwanadamu maji ya kale lazima awe nayo, alafu yaingie maji mapya ndani yake ili aishi kwa maji mapya. Sikiliza. Sikiliza. Maji ya kale lazima awe nayo, alafu ndio yaje maji mapya na kuleta tena kwenye habari ya maji. Mtu anapotafsiri vitu asitafsiri kipumbapumbavu hapa. Anatafsiria kama mtu achekechea hapa. Hana hata maandiko ya kutosha. Nenda katika Yohana sura ya 3, soma kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi: mtu atakayezaliwa kwa mwili ni mwili. Anasema kilichozaliwa kwa anasema hivi, alipokuwa anazungumza na Nikodemo, anamwambia, je, mtu anawezaje kuzaliwa mara pili? Maana anasema mtu asipozaliwa mara pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Akamwambia kwa sababu kilichozaliwa kwa maji ni maji na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Halo. Akasema mtu asipozaliwa kwa mwili na kwa roho, yani yale maji anageuza kwa mwili. Anasema asipozaliwa kwa mwili na kwa roho hawezi kuona uzima milele. Narudia tena, mtu asipozaliwa kwa mwili na kwa roho hawezi kuona uzima milele. Hapo hajasema mtu asipozaliwa kwa roho. Amesema lazima azaliwe kwa mwili alafu azaliwe kwa roho. Hii inamaanisha lazima mtu azaliwe kwanza kwa maji na alafu azaliwe kwa roho. Huyo ndiye anakuwa binadamu hai aliyeokolewa ili tayari kwenda kurithi uzima. Cheni utapeli. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba mtu asipobatizwa kwa maji na kwa roho hawezi kuona uzima wa milele. Mtu asipobatizwa kwa maji na kwa roho hawezi kuona uzima wa milele. Ndio maana watu wengi waliokwepa ubatizo wa maji mengi wanalogwa kama kawaida, wanapigwa juju kama kawaida. Ulizeni, fuatilieni muone. Na waliokwepa ubatizo wa Roho Mtakatifu nao wanakung'utwa, wamebatizwa kwa maji mengi, lipo dini fulani, wanabatizwa kwa maji mengi lakini wamemkana Roho, wanakung'utwa na foleni kwa waganga kienyeji. Pawa ya Mungu haikai kwa mtu aliyebeba fundisho potofu. Mtu yoyote mwenye fundisho potofu ata experience consequences ya mapigo ya shetani, kwa sababu hana ubavu wa kushindana na shetani huku yuko kinyume na neno la Yesu. Wao wanafanya mchezo, mtu anaposhindana, tuko sio wengine, tuko katikati ya wachawi hapa na wamebuma wachawi, unafikiri mchezo? Mimi nifuatilia andiko kwa andiko la Injili kuhakikisha nalifanyia kazi kama lilivyoandikwa. Ndio maana niko very powerful. Sinione namna hii. Nawaletea tu utapeli hapa waweze kuwa makristo wa uongo, waweze kuwa wakristo wa feki. Mnatuzalishia mabroiler ya Kikristo hapa. Mnatuzalishia mabroiler ya Kikristo. Komeni mara moja nyinyi watu walimu wa uongo nyinyi. Huyu kijana sijui kwa kanisa gani, sijajiita nini nini huko. Tapeli mtupu. Go to hell na kanisa lako la uongo hilo. Eti ana crash ubatizo. Ngoja nikusomee maandiko ambayo Ndio msingi wa Biblia. Biblia hii unapohubiriwa na mtu yoyote, lazima ujue msingi wake. Ili umkubali huyo mtu lazima ujue msingi huu. Kwanza kabisa, Ufunuo sura ile ya 22 mstari wa 18 na 19 anasema, namshuhudia yoyote ayasomayo maneno ya unabii wa kitabu hiki, ya kwamba mtu yoyote asiongeze neno lake lolote kwenye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Maana yoyote atakayeongeza neno lolote katika unabii wa kitabu hiki na kujifanya kuleta fundisho hapo, ataondolewa, anasema atakayeongeza ataongezewa mapigo ya adhabu yaliyonenwa kwenye kitabu hiki siku ya hukumu. Akuishia hapo, akaja upande wa pili akasema, namshuhudia na yoyote, mstari wa 19 Ufunuo 22, atakayethubutu kupunguza maagizo ya unabii wa kitabu hiki alichoagiza watu wake, huyo ataondolewa sehemu yake katika ule mji mtakatifu na katika ule mti wa uzima. Yaani ukiongeza jambo unaongezewa mapigo, ukipunguza maagizo yaliyoagizwa na Kristo unaondolewa sehemu yako katika mji wa uzima. Hivyo muogope haya maneno ya Mungu yaliyo mazito namna hii. Huo ndio msingi wa Biblia na haswa Injili ya Agano Jipya. Hairuhusiwi mtu kupunguza kilichoagizwa na Yesu, haswa na Yesu, wala kuongeza. Maana maneno aliyosema Yesu ni uzima mtupu pale. Ni uzima, ndio njia ya kwenda mbinguni. Maneno aliyosema Yesu ndio barabara ya kukupeleka mbinguni. Punguza uone kama njia haitakata hiyo. Punguza uone utakavyoenda kusalimiana na mashetani huku ni Mkristo. Alafu unashangaa, nimekuwaje nimehudhuria kanisani miaka yote, alafu leo natokea kuzimu. Mtashangaa siku ya mwisho. Ole wenu mnaojaribu kwenda kinyume na maandiko. Ole wenu nawaambia. Katika kitabu cha Yohana nafikiri sura ya 8 kama sikosei, anasema mimi siwahukumu, bali maneno niliyoyanena hayo yatawahukumu siku hiyo ya mwisho. Hivyo waonaje maneno mazito namna hiyo? Yaani wewe unajaribu kupinga maagizo ya Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa narudia, katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16 akazungumzia habari ya yeye kwenda kubatizwa, akaenda mpaka Yordani ili aombe kubatizwa na Yohana. Ubatizo wa Yohana ambao umenenwa katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 11 amenena batizo tatu. Wewe unaopinga ubatizo, koma kabisa kupinga ubatizo. Amesema kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja nyuma yangu mwenye nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nitawatafsiria maana yake. Kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nilishawahi kufundisha habari ya ubatizo. Sijui hili tapeli imetoka wapi. Linafikiri mimi nimeshaondoka duniani, sijui. Tapeli mkubwa wewe. Nishafundisha kwenye YouTube habari ya ubatizo sahihi ulivyo. Aliposema batizo hizi tatu, anasema kwa maji yeye amebatizwa. Unajua Yohana alikuwa anafunga ukurasa wa Agano la Kale, mnafahamu hiyo? Alikuwa anawathibitisha Wakristo ya kwamba wana msingi wa Agano la Kale na wamebeba jengo la Agano Jipya, kwa sababu kanisa msingi wake ni lile Agano la Kale, yani msingi. Hivi unaelewa maana ya msingi? Msingi maana yake mafundisho yale ya chini kabisa ni yale ya Agano la Kale, yani yale ya chini kabisa. Ndio maana akasema kanisa limejengwa chini ya msingi wa mitume na manabii. Unajua maana yake? Agano la Kale lilibeba Torati na manabii. Agano Jipya pamoja na manabii Yesu aliwatuma yeye mwenyewe kwa kinywa chake katika Mathayo 23 mstari wa 34 akasema, angalia nitawatuma manabii na wenye hekima, lakini limebeba msingi mkubwa wa mitume. Niwaambie kabisa, yani ishu kubwa kabisa ni mitume. Haina maana manabii wa Agano Jipya Yesu hawana kazi. Yeye mwenyewe mbona amewatamka kwamba atawatuma kwenye Agano Jipya kabisa. Mathayo ni Agano Jipya, kitabu cha Mathayo ni cha Agano Jipya, mstari wa sura ya 23 mstari wa 34 kasema nitatuma manabii. Ukienda kwenye Waefeso sura ile ya nani ya 11 mstari kuanzia mstari ule wa 4 Unaona, Yesu mwenyewe katuma, lakini ishu kubwa ya kanisa ni utume. Sijui mnaelewa eh? Ni utume. Utume, yani watu wametumwa kwenda kulipeleka neno la Mungu, watu waokolewe. Hii kutabiri ni kwa ajili ya kukamilisha tu kanisa. Si mnaelewa? Huo ndio ukweli. Ili watu wasiwe, kanisa lisiwe limepungukiwa chochote. Ndio maana ametuma na manabii. Lakini ishu kubwa ni watume. Ndio maana angalia kitabu cha Matendo ya Mitume ndio kimelianzisha kanisa kile. Kwa hiyo msingi mkubwa ni mitume na manabii. Alafu ndio huduma zile zingine ndio zinajenga lile jengo zima lililosalia. Lakini huku chini huku mitume na manabii, inamaanisha kwamba ukikataa hao mitume, ukakataa manabii, wewe ni taira la kiroho. Na maana yake ukikataa ubatizo wa maji mengi, eti kwa sababu alitoa Yohana. Hivi unajua Yesu kwa nini aliwauliza Wayahudi ubatizo wa Yohana ulitoka kwa nani? Wakashindwa kujibu, wakasema wenyewe, wakasemezana, tukisema umetoka kwa Mungu atasema kwa nini hamkuamini? Na wewe taira unayofundisha watu kwamba ubatizo wa maji mengi haufai, maana yake unapinga ubatizo wa Yohana kwamba si wa Mungu. Unaukataa, unamkataa Mungu, unakataa agizo la Mungu. Yesu akamwambia Yohana, inapaswa unibatize hivi sasa, maana ndivyo inavyotupasa kutimiza haki yote. Pamoja na kwamba Yesu amebeba roho, lakini akasema lazima batizwe. Hasa yeye amesemaje? Amewaambia wanaomfuata wanaotaka kuingia mbinguni maneno haya: jivikeni nira yangu mjifunze kwangu. Yaani tufuate alichoagiza na kufanya yeye. Alafu wewe una ujasiri gani kusema ubatizo wa maji mengi haufai wakati Yesu wako alibatizwa maji mengi? Una ujasiri gani kusema eti ka ufunuo kako? Li ufunuo lako nenda nalo kuzimu kwa jina la Yesu. Pepo mchafu wewe. Unapotosha kanisa. Hivi kila mtu akianza kuishi kwa ufunuo, kuna watu watamtii Mungu tena? Ngojeni niwaambie mbinu chafu za shetani kwenye ufunuo. Ngojeni niwaambie sasa jinsi ambavyo shetani anaweza akawageuza watu wasimwamini Yesu kabisa kupitia ufunuo. Angalia, ngoja nitawapeni ufunuo wa uongo hapa. Nitawapeni ufunuo wa uongo hapa hapa ambao mimi mwenyewe naweza kuutengeneza hapa, alafu muone jinsi ambavyo kanisa linaweza kutupwa chini kwa ajili ya ufunuo wa kipumbavu. Ngoja niwaletee. Kwanza kabisa ni tafsiri kwanza hii ubatizo wa kwanza huo wa maji. Huu ndio inathibitisha kwamba huyu mtu ni binadamu, yani amezaliwa kwa maji. Pale alisema asiyezaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Yaani ubatizo kwanza kwa maji kuonyesha wewe ni mnyenyekevu na mtii kama Yesu alivyofanya. Roho Mtakatifu maana yake ni kujazwa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kujazwa Roho Mtakatifu. Haina tafsiri nyingine. Ubatizo wa moto aliosema pale ni huu alioutaja hapa alipowaambia hawa. Yesu alikuwa ameshabatizwa, akafika kwenye Marko sura ya 10 mstari wa 38, akakutana na watu ambao waliomba kuwa pamoja na yeye katika ufalme. Akawaambia hivi, mwaweza kubatizwa ubatizo nitakaobatizwa mimi na kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Oh, haleluya! Hebu angalia, huyu Yesu ameshabatizwa hapa. Alafu ameshabatizwa hapa, sio? Alafu anatoa neno la fumbo hapa, anasema hivi, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi na ubatizo ninaobatizwa mimi? Yaani ni kwamba, alafu chini akasema 39, akasema ubatizo ninaobatizwa mimi mtaweza, na kikombe ninachonywa mimi pia mtaweza. Yaani akawaruhusu kwamba wataweza kwa sababu amemfuata. Lakini ukweli alikuwa anamaanisha hivi kwamba ubatizo anaobatizwa yeye ni mgumu sana na kikombe anachonywa yeye ni kigumu sana. Sasa nakuletea ubatizo wa kwako wewe na kikombe cha kwako wewe na ubatizo wa Yesu na kikombe cha Yesu alichonywea, jinsi ilivyo tofauti. Haleluya, namshukuru Mungu aliyenipa kulipa ufunuo kanisa la Mungu duniani. Kikombe alichonywea Yesu na ubatizo aliobatizwa Yesu. Kiukweli alibatizwa kwa maji na wewe uliona, tena kwa maji mengi na Yohana, na akashukiwa na Roho Mtakatifu. Ila kikombe cha ubatizo, hiki kikombe ni cha ubatizo na chenyewe, hicho ndio ambacho alisisitiza sana, kwa sababu kile ni ubatizo wenyewe. Sasa alikuwa anazungumzia, maana alishabatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu alikaa juu yake, ila ubatizo huo unaofuata wa moto ambao alisema atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, huyo Huo ubatizo wa moto alikuwa bado hajaupata hapa Yesu. Huo ndio anaozungumzia wa hicho kikombe. Wa hicho kikombe. Mahala pengine akasema, ninao ubatizo ninaopaswa kubatizwa nao na moyo wangu unaugua sana hata nitakapoutimiza. Kwenye kitabu cha Luka sura ya ngapi nimesahau pale. Watu mnaosoma Biblia mnafahamu hilo neno. Alikuwa anamaanisha mateso makali yanayokwenda kumpata. Sasa, oh haleluya, mateso ya mauti yanayokwenda kumpata. Sasa aliwaambia wale, mnaweza ubatizo ninaobatizwa mimi na kikombe nachonyea mimi? Alikuwa anamaanisha hivi, mngebaki na ubatizo niliowaachia nyie. Ubatizo gani? Ubatizo wa mfano ambao lazima tuutekeleze. Soma Warumi sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi, hamjui ya kwamba ninyi nyote mliobatizwa mmebatizwa katika mauti ya Kristo? Yani mlikufa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Yani pale unapomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi, tayari umekufa katika habari ya dhambi na sasa unataka kuishi kwa habari ya haki. Unapozamishwa kwenye maji, maana yake unazikwa pamoja na Kristo. Unapoibuliwa kwenye maji, maana hapo unafufuliwa pamoja na Kristo. Akasema hivi, hamjui kwamba pale maana yake mmekufa pamoja na Kristo na kufufuliwa pamoja naye ili mwenende katika upya huo huo pamoja na Kristo. Sijui kama watu wanafahamu wanachokifanya hao watu. Sijui wanaopinga ubatizo, sijui kama wanaelewa. Ubatizo maana yake ni kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuliwa pamoja na Kristo. Sasa kuzikwa vipi na kufufuliwaje? Kuzikwa pamoja na Kristo hautaipata kwa njia ya Roho Mtakatifu kamwe. Kuzikwa pamoja na Kristo ni tukio linalofanyika kwa njia ya maji mengi. Yaani mtu anapozamishwa na kuibuliwa, pale ndio unazikwa na kufufuliwa. Sawa? Na kuishi pamoja na Kristo ni ule ujazo wa Roho Mtakatifu unapokuingia, maana kubatizwa kwa Roho. Na ubatizo wa moto maana yake kushiriki mateso pamoja na Kristo, yaani majaribu ambayo inaitwa majaribu ya imani yako. Mungu akupima ya kwamba unampenda kweli ama unatania. Ndio maana yeye yote alipitia, maana alikuwa anatengeneza. Sisi tunachukua ya mfano, yeye anachukua original. Alafu nataka kuwapotosha watu hata ya mfano wakati wayapinge, wakati original yenyewe hawana. Nani anayeweza kusulubiwa msalabani kama Yesu ili asamehewe dhambi zake kwa njia ya mateso yake mwenyewe? Ile kusulubiwa msalabani ndio kule kuamua kumkiri Yesu na kuzamishwa kwenye ubatizo na kufufuliwa. Ole wake asiyeelewa haya mambo. Yaani mpaka ukasema mimi namkiri Yesu, sasa niko tayari kwenda kumkiri Yesu na kubatizwa. Maana yake wewe ushasulubiwa hapo kwa imani na umeshazikwa kwa imani na ushafufuliwa baada ya kuibuliwa kwenye maji kwa imani. Inachobakiwa ni kuishi milele pamoja na Kristo, ambayo inakamilishwa kwa njia ya Roho Mtakatifu akikuingia. Yaani ukibatizwa kwa Roho sasa. Roho Mtakatifu akikubatiza, maana yake sasa unaishi milele, maana una Roho wa Mungu anayeishi milele na wewe unakuwa sasa unaishi milele. Maana Yesu alivyofufuka aliishi milele, hakufa tena. Ndio maana Roho Mtakatifu anapoingia kwa mtu, maana yake ni kwamba sasa unaanza maisha ya umilele, hufi tena. Kwa maana ya kwamba mtu aliyeokoka tayari akabatizwa, akazamishwa katika ubatizo, akafufuliwa katika ubatizo kwa njia ile ubatizo, alafu akajazwa na Roho Mtakatifu, hafi tena mauti ya kiroho milele. Kwa maana hiyo ipo katika kitabu cha Ufunuo cha Yohana sura 11 imeandikwa, mtu yoyote, Ufunuo 11 kuanzia mstari wa 35 soma mpaka 45 utakutana na hilo neno ambalo walimwambia twajua kwamba atafufuka siku ya mwisho. Huyu Lazaro alipokwenda kumfufua Lazaro, Yesu akajibu akasema, wewe uamini ya kwamba mimi ndiyo ufufuo wenyewe na uzima? Mtu yoyote anayeishi na kuniamini mimi hawezi kufa kabisa. Akarudia tena akasema, maana mtu yoyote anayeishi na kuniamini mimi hawezi kufa kabisa, na ajapokufa atakuwa anaishi. Yaani mtu akishabatizwa akazamishwa katika maji yale ambayo yanawakilisha mwamba uliotobolewa kule Israeli, yanawakilisha yale maji yaliyojazwa kwenye mabalasi yale kabla hajageuzwa damu. Huu ubatizo wa maji unawakilisha maji yaliyojazwa kwenye mabalasi kabla hajageuzwa kuwa nyekundu divai. Inawakilisha Yale maji ya kisimani pale alipokuwa anaambiwa mwanamke, mtu akinywa maji haya hawezi kuwa na uzima bali ataona kiu tena. Haina maana watu wasinywe maji. Pale alikuwa anamaanisha wanywe maji yale na wanywe mengine. Maji haya ubatizo huu ndio unamaanisha mtu asipozaliwa kwa maji. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio ile anasema na kwa Roho hawezi kuona uzima milele. Yaani hivi unajua ubatizo unamaanisha kupima unyenyekevu wa mtu. Unafahamu ubatizo ule wa maji mengi kwenda kubatizwa unapima unyenyekevu wa mtu? Unajua? Ndio maana nakuhakikishia kama uamini, fuatilia ambao hawajabatizwa maji mengi. Fuatilia na ambao wamekaa na Roho Mtakatifu. Fuatilia ya makundi mawili, makanisa ambao unapinga ubatizo wa maji mengi, wanakula vimbola vya shetani ile mbaya. Mpaka kwa waganga wanaenda. Wewe una power kumwomba Mungu akusikiliza, wewe mkaidi umekataa kubatizwa wewe. Sio, naelewa vizuri? Wewe unajifanya bosi kuliko Yesu. Yesu wako unamwamini, unaotaka kutendea muujiza, kashabatizwa. Kazamishwa kwenye maji. Kwani alishindwaje kumwambia Yohana acha? Yohana mwenyewe aliogopa mpaka akasema, una haja gani baba Bwana Yesu kubatizwa kwa maji? Akamwambia ndivyo inavyopaswa watu wote kutimiza haki yote. Mathayo 3:13 mpaka 15. Acheni utaira nyinyi manabii wa uongo na walimu wa uongo nyinyi. Nataka kuwahubiri watu vitu vya mwilini alafu waende jehanamu. Mimi nataka watu niwatabirie na mbinguni waende. Tutafanya mambo yetu ya kinabii, utafanikiwa duniani na mbinguni utakwenda kwa sababu umetii mambo yote. Sasa ole wako. Wewe pinga tu. Mimi nitaendelea kukutabiria kama kawaida. Lakini subiri mbingu. Ukiona umekataliwa mbinguni, usisingizie nilikuwa na nabii wa ishara, Mungu wa Israeli, mbona hakuniambia mambo yote? Nimekwambia kila kitu. Kataa mwenyewe. Kataa mwenyewe. Kwa hiyo huyu pepo mchafu anajaribu kudanganya kwamba eti ile harusi ya Kanaani ilikuwa inamaanisha watu wasibatizwe tena kwa maji. Huyu ni pepo mchafu, mwacheni na uongo wake, akaangamie yeye na kundi lake. Kwa jina la Yesu, batizeni, hakikisheni mnashika neno la Yesu mpaka mnaondoka duniani. Neno la Yesu hakuna atakayeweza kuligeuza mpaka tunaondoka duniani. Ngoja niwaletee clip ya uongo ambao uko kwenye Biblia, ambao yani uongo ambao unaweza ukageuza kwenye Biblia na watu wakaamini na ukaishi hivyo. Uongo namba 1, kama alivyotaka kutumia uongo huu wa kutokubatizwa. Huwezi kufanikiwa ukipinga neno kwenye Biblia, ukakataa ubatizo alafu ukategemea mambo yataenda super. Hayaendi super ngo. Utakuwa tapeli na hutaona Mungu, viwango vya kimungu hata siku moja. Hata siku moja. Tatumia na roho ya mashetani, maana shetani ana nguvu na anajua maandiko kweli kweli. Anajua kabisa hili jamaa limepinga neno la Mungu na ninalimudu hili. Unapigwa, anakuingia kama kawaida. Alimuingia Petro, ashindwe kuingia wewe. Pepo wachafu nyinyi, watapeli mnaoeneza uchafu duniani. Nitawapinga mpaka mshangae yani. Nitawapinga mpaka mshangae. Hii ni madhabahu ya kweli ya Mungu. Hii ni madhabahu ya kweli ya Mungu. Sitakubali kupingana na maandiko. Mimi nimeapa kiapo cha kwenda kuishi na Yesu mbinguni, nawaambieni ukweli. Na siwezi kwenda kuishi na Yesu. Hakuna mahali Yesu amesema watu wasibatizwe maji mengi. Alafu wewe unakuja geuza maneno. Yeye ameagiza kabisa, Mathayo 28 ameagiza kuanzia mstari wa 17 pale mpaka 19. Kaagiza kabisa, aaminie na kubatizwa ataokoka. Na muabatize kwenye la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Wewe unatuletea utaira wako hapa. Wapi alisema sasa kwa vile sasa Roho Mtakatifu akija msibatizwe tena? Wapi amesema? Mnataka watu wakahukumiwe? Mnataka watu wapelekwe jehanamu kirahisi rahisi? Mnaonasa kwa ndoano za elimu ya uongo. Pepo wachafu nyinyi. Pepo wachafu. Kama ndivyo alipua wale waongo wanaofundisha elimu ya uongo ya kwamba eti ukiokoka unaweza ukaendelea kutenda dhambi kama kawaida na mbinguni unakwenda. Na nyinyi nawalipua vile vile. Napingaje kitu ambacho ndio keyword ya wokovu? Mtu hawezi kupokea wokovu, lazima aanze na unyenyekevu kwanza. Aamini kwanza, abatizwe. Abatizwe kwanza, aanze ubatizo wa maji, aje abatizwe na Roho. Hata kama amebatizwa wa Roho, lazima atabatizwe kwa maji, maana ni agizo la Mungu. Na mtu anaenda mbinguni kwa kuonyesha utii. Unawageuza watu hivi hivi waende jehanamu. Ngoja nikwambie uongo unaweza kutumika kwenye Biblia. Nakuletea uongo huu. Kuna uongo kama huu kwa mfano. Hivi mtu akija na fundisho anasema hivi: kwenda mbinguni ni kwa imani wala si kwa vitendo. Si mnajua kwamba Kuna neno, kuna maandiko yanasema tunaenda kwa imani, na ni kweli. Kule mwisho kwenye Yakobo ndo kasema imani pasipo matendo imekufa. Mpaka ugundue hilo. Akitaka kukutapeli mtu hakufunulii upande B, anakufunulia upande A tu. Kwenda mbinguni ni imani, ni kweli si kweli? Watu wote tunajua ni kweli, kwenda mbinguni tunaenda kwa imani. Waonaje mtu akaanzisha kanisa lake akasema, sikiliza, ukiamini una dhambi utakuwa na dhambi. Ukiamini huna dhambi, hata kama una dhambi, umetenda dhambi, unakuwa una dhambi. Akianzisha fundisho hilo, unaweza ukafikiri ni kweli. Maana watu wanaenda mbinguni kwa imani, na ni ukweli, nikwambie kabisa. Hata unapotubu dhambi, ukiamini kwamba dhambi ipo, inakuwa bado ipo. Ukiamini kwamba haipo, inakuwa haipo. Sasa je, akileta fundisho kwamba mambo bwana ni kwa imani tu, sio kwa matendo. Kwa hiyo ukibatizwa sio lazima. Ukija kuna jazo la Roho Mtakatifu pia sio lazima. Bora unaamini Yesu, bora unaamini kwenda mbinguni, bora hii dunia bwana hii, yaani shetani ni mjinga kabisa. Itatokea imani hiyo pia mtakuja iona, si haijatokea bado. Kuna mauongo mengi sana yatatengenezwa kupitia maandiko, nawaambieni kabisa. Ndio tunaenda mwishoni hivyo, mwishoni mwa dunia mtaona kazi. Atakwambia kwani si ukiamini tu? Alafu wakati mtu mwenyewe anakufundisha anakuambia haya, kwa mfano hebu tuamini hapa. Na ujue imani inafanya kazi kweli, hata mtu kama hajabatizwa imani huwa inatenda kazi. Kwa sababu imani huwa inafanya kazi hata kwa mnyama, hata kwa mawe. Yaani Mungu kwa habari ya imani anamtumia hata asiyeokoka. Mimi nashangaga watu wanaodanganya watu kwamba eti mtu mpaka okoke ndio anaweza kutumia kwenye imani. Imani anatumia mtu yoyote. Yoyote, na anaweza akatumiwa na Mungu kabisa, sio mpaka awe shetani. Kuna watu walianzisha injili ya kuhubiri, lakini ilikuwa kwa ajili ya kutafuta pesa nchini Kenya. Na wao watu waliorganize kundi lao na mavyombo, wakawa wanakopa pesa, wanaweka mikutano. Siku ya kwanza wakawa wanahubiri injili ya Yesu kama ilivyo, huku wakiwa wanaombea watu. Miujiza ikatendeka, mambo makubwa yakafanyika ambayo wao hawakutegemea kama yangefanyika hivyo. Kuanzia hapo wenyewe wakaulizana wakasema, mbona tumetumiwa kwa viwango hivi? Sasa hii kitu tulikuwa tuna act. Sasa mbona tumetumiwa? Mwaonaje jamani tukatafuta mchungaji, mtumishi aende akatuongoze sala ya toba, tuamini na sisi tuwe watumishi kamili? Si naelewa? Kumbuka washatumiwa hapo. Je, wangeanzisha kanisa la mambo ni kwa imani tu, sio kwa matendo. Wataanza hapo kuhubiri watu na kuombea watu na watu wataponywa. Sio lazima ubatizwe, maana kubatizwa ni tendo. Sio lazima kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni tendo kabisa. Unaelewa? Je, hautabebwa wewe mzima mzima na imani hilo la kipumbavu hilo? Na ukicheki utafikiri ni kweli. Maandiko yanasema watu watahukumiwa kwa sababu wamepingana na neno la Mungu. Kumbuka, kinachokwenda kuhukumu watu ni kwenda kinyume na kilichoagizwa, wala sio kufanikiwa kwenye kutenda kwako. Yaani hivi, eti kwa sababu ukiomba miujiza inatendeka, ukitabiri mambo yanatokea, ati basi kwa sababu hiyo wewe utaenda mbinguni. Hamna hiyo. Mbinguni tunakwenda kwa sababu kilichoagizwa tukifanye na Yesu tumekifanya. Wewe umepingana na yaliyoagizwa na Yesu, alafu umefanya yale machache, mengine umeacha, umeyapuuza, alafu unataka uingie mbinguni. Mbingu ipi unaingia? Wewe mpinzani mkubwa wewe, pinga Kristo mkubwa. Unaingia mbingu ipi? Mpone. Kwa hiyo watu wa Mungu, cheleweni hivyo hivyo kwenda kumfanyia Yesu ibada takatifu. Cheleweni weni.